Karibu kwenye kipindi chetu maalum cha habari za maendeleo. Leo tunaangazia maendeleo ya wafugaji wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya na juhudi za mlezi wao Ndugu Ndele Jailos Mwaselela ambaye amekuwa chachu ya mabadiliko makubwa katika jamii hii ya wafugaji. Langu jina ni Gordon Karurunga.
Elang'ata, elang'ata, Yesu ntalang'aki. Elang'ata.
Hapa ni kijiji cha Matebete, kata ya Itamboleo, wilayani Mbarali mkoani hapa. Ni ndani ya lanchi ya mifugo ya wafugaji wa ng'ombe, hasa kabila la Wamasai ambao wanasema kuwa tayari wamejiandikisha katika daftari la mkazi la wapiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wa watakao wa serikali za vijiji na mitaa. Ni mlezi wao Ndugu Ndele Jailos Mwaselela ambaye amejitolea kuhakikisha hamasa kubwa inawafikia wafugaji hawa ili kujitokeza kujiandikisha na pia kuhakikisha wanagombea na kupiga kura siku itakapowadia Novemba 27, 2024.
Twende tukachague viongozi wenye hofu ya Mungu. Viongozi ambao tunaweza kuwachagua safari hii ni viongozi ambao wataenda kupanga matumizi bora ya ardhi, ni viongozi ambao wanaenda kupanga matumizi bora ya mifugo, ni viongozi ambao wataenda kujua kwamba hela zilizokuja za lunch ni shingapi, hela hapa palitengwa kwa ajili ya nini. Mkichagua viongozi kwa ushabiki, hamtaweza kutatua matatizo yenu na mtaendelea kupata changamoto. Tunataka uongozi huu tukachague viongozi wenye sura na weledi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmenielewa vizuri? Narudia tena, mmemwona rais anavyoendesha nchi kwa utulivu, kwa lugha nzuri, kwa umakini na kwa kuwa na lugha ya kutuunganisha sisi wa Tanzania. Ameweza kipindi chote hiki, maendeleo yanaenda, tuko watulivu hivi, tunafuga kwa sababu tunaye rais ambaye anahubiri umoja na mshikamano, anamsikiza kila mtu. Nyinyi hapa juzi mlikuwa mna issue moja, mmeenda kwa mkuu wa wilaya, aliwafukuza? Si aliwasikiliza? Hiyo ni mwakilishi wa rais wa wilaya hii, si ndivyo? Akiwasikiza yeye, amewasikiza Dr. Samia Suluhu. Na Paradise Mission itazamini. Lazima niseme shule, na hapa ndipo kwa wafugaji, mwenyekiti wa wafugaji, wafugaji wote safari hii tutawapa fomu wewe, watuletee watoto wakulima, wametuletea watoto wa Mbarali pale, wafugaji na wenyewe watuletee watoto, watoto waanze kuongea Kiingereza. Na malipo unaweza ukalipa kila mwezi, ada ni ya kawaida, haizidi milioni 2. Mtoto anasoma na nyinyi ndio hapa punguzo. Baada ya kulipa milioni 2 mtakuwa mnalipa milioni 1,800,000. Makofi kwa wafugaji. Shule ya kisasa, shule ya ili zile sadaka zingine sasa nitaleta kwa mtoto wenu Agnes.
Baadhi ya wafugaji wanasema.
Kukaribishe sana, jisikie huko nyumbani. Siku zingine mambo ya ukiona mambo yamejaa kichwani, njoo pumzika huko. Hali ya hewa unaiona vizuri, na sisi ni watunzaji sana wa misitu, kwa hiyo tukukaribishe sana.
Bado hatujawashiwa, lakini nguzo zimepita, lakini bado mheshimiwa, kwa sababu wewe ndio mtetezi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ndio msemaji wa mkoa wa Mbeya, tunaomba, tuna vitongoji vitatu, kuna Mapangala, kuna Igwambila na kuna Makao. Kuna nguzo, upungufu wa nguzo 40. Tunaomba kwa tusemee mheshimiwa. Na pia tuna upungufu wa maji, mtandao wa maji. Tuna kisima lakini tuna mapungufu ya mtandao wa maji kwa baadhi ya vitongoji kama Mapangala na Makao na Matebete. Naomba ukatusemee kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hayo leo ndio maneno yangu kwa sababu nipo nyumbani. Lazima nimwambie mneki akaseme kule. Asanteni sana.
Nashukuru sana. Nitumie hii.
Ya mama hii nzuri sana.
Ya kuchungia.
Ah.
Pia kuna zawadi ya alama ya wafugaji,
Njo le niki jole jole niki lo ye jor katibu lo
Okay.
nao wamependa kuzawadia.
wafugaji.
Asante sana.
Sifa. Kwa majina anaitwa Selina Ngobei, ni msaidizi wa mwenyekiti wa Embuli Sengiteng. Nasi pia tumeona tutoe zawadi kidogo, alama kidogo kwa ajili ya kikundi ya Embuli Sengiteng, ili nasi ndio tunasindika na sisi wakina mama wa Embuli Sengiteng ambao wanasindika maziwa. Karibu sana kwa sasa. Tunapenda kidogo uwe baba yetu ambaye unaweza kutusaidia. Embuli Sengiteng tupo 26 kikundi chetu ya Embuli Sengiteng.
Kwa ngapi nyinyi?
Kwa hiyo tunasema karibu sana. Zawadi kidogo ambayo tunaweza, hii zawadi ya kuchungia.
Kebajingina.
Hayo maziwa yametokana na ng'ombe, na hii bila kuenda kuchunga, huwezi kwenda kuchunga bila fimbo. Baba, ukimwona baba ameshika fimbo, unajua anaenda kuchunga. Kwa hiyo.
Jamani nimepata.
Zaidi ya hayo, Ndugu Ndele Mwaselela anasisitiza jambo hili kwa kuwa bila kuchagua viongozi wa watakao, hasa wale wacha Mungu, hakuna maendeleo. Hadi hapa tunafikia tamati ya kipindi hiki cha leo cha habari za maendeleo, tukiangazia zaidi suala la umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya Watanzania, hususan jamii ya wafugaji. Asante kwa kuungana nasi. Tuonane tena wakati mwingine kwa habari zaidi za maendeleo katika sekta mbalimbali. Mimi ni Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.